La kwanza, mtakumbuka nyote Hassan Ali Joho katika uchaguzi wa 2017 alitumia ishu ya bandari kwenda Naivasha kama ishu yake kubwa kabisa ya kikampeni. Ndugu yetu wa madevu mingi na akili kidogo amewasaliti wa pwani. Ya kwanza kabisa tunataka kumwadhibu yeye kidemokrasia na familia yake kwa usaliti wa watu wa pwani, kwamba yeye ni mshirika mkubwa aliyekuwa katika kuhamisha bandari, na kama Mwenyezi Mungu alivyotaka kuirisha siku ile treni inaondoka ya SGR siku ya kwanza, na muko nayo katika archive zenu, kulikuwa na bango la Portside walipokosa haya Abu Joho na Hassan Joho. Kwa hivyo inshallah, kwa uwezo wa Mungu tutauadhibu huu saliti na itaingia katika historia kwamba hawa ni wasaliti wa maslahi ya watu wa pwani na watu wa Mombasa. La pili, ulipokuwa na changamoto za ukweli za kuweza kurudisha bandari kupitia ndugu yangu Mohamed Ali ndani ya bunge, yule ndugu yetu ambaye ni mpinzani wetu, mtu wa ngoma na starehe na Katerina namba 2, alikuwa yeye ni magumzo na PR. Mswada kweli ambao ingekuwa umeweza kurudisha bandari ndani ya Mombasa ni ule mswada ulioletwa na Mohamed Ali. Yote mingine yalikuwa ni maneno tu ya lele mama na public relations. Na tunajua kwa sote kwa ODM ilitoa mwongozo kwa wafuasi, kwa wabunge wake wasisahihishe wala wasiunge mkono ule mswada. Kwa hivyo la pili, tunataka kuiadhibu ODM kwa usaliti wa watu wa pwani kwa ule wakati wao wa haja, at the hour of need. La tatu, kama wao ni mahandshake na wao ni serikali, kama ndugu yangu Mohamed Ali alivyosema, wanaongojea nini wasifanye sasa? Kila siku wajiita serikali na wakiwaona wamelemewa wajiita upinzani. Hawa ni watu ambao hawajijui mbele wala nyuma. Sisi twajua tutatafuta serikali na mutatushurutisha na tutawajibika tukiwa serikali ya UDA, nikiwa governor na William Ruto akiwa rais. Tusipofanya, mtajua nyinyi wenyewe pia mtajumuika namna gani kuwajibika. La tatu, Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wasituletee stori za kitandawili. Azma ya Raila ya Uhuru Kenyatta ni bandari ifike katika shamba lake la kibinafsi ndani ya Naivasha. Ndio ukaona mpaka sasa anataka kutagua yule ambaye atakuwa governor wa Mombasa, vile alivyotagua rais atakayemlinda kikaragosi Raila. Ya pili ni kwamba Raila Odinga naye mzee wetu wa kitandawili anataka bandari ifike ama ile SGR ifike Kisumu. Wako na azma ya kuwa na special economic zone ndani ya Kisumu na sio iwe ndani ya Mombasa. Hata Anyang' Nyong'o na ile serikali ya Kisumu ikaanza kutenga ardhi ambayo itatumika kwa masala ya special economic zone. Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wakienda pamoja China kwenda kuomba ufadhili wa second phase ya SGR ili iweze kuwezesha kutoka Naivasha ifike Kisumu. Wachina wakawaambia mpaka sasa hatujaweza kuonesha vipi tutailipa ile phase 1, kwa hivyo hawezi kufadhili phase 2. Ni hiyo peke yake ndio iliyokoa bandari kutokuwa na phase 2 ya kufika Kisumu. Raila Odinga si mtetezi wetu. Raila Odinga amekuja kutunyonya kama wengine. Alipopewa fursa kama waziri mkuu aliiba au alijaribu kuchukua eka 100,000 ndani ya Lamu. Sasa yeye yuko katika uhusiano na huyu Uhuru Kenyatta kuhakikisha bandari imefika Kisumu ili special economic zone iwe ndani ya Kisumu. Ya tatu, tutaikomboa bandari kwa namna tatu ama nne. La kwanza, tutaiweka hadhara ile kandarasi walioitengeza ambapo wameweka bandari ya Mombasa kama rahani kwa Wachina ili kutukua ufadhili ama hii loan ya kujenga bandari. Kwa hivyo sisi tutahakikisha mwanzo tutaiweka hadhara ile kandarasi. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa siri wakati ni government to government, wakati kinaathiri moja kwa moja. Na kama bandari imewekwa rahani, wote wale walioshiriki kuiweka bandari ya Mombasa rahani kwa mkopo wa SGR, tutahakikisha tumewachukulia hatua za kisheria kwa kufanya uamuzi ambao is negligent na unaweza kuleta hasara kubwa kwa watu wa Mombasa na Kenya kwa ujumla. Tumesikia kwamba China tayari imetukua baadhi ya bandari katika nchi nyingine za kimaskini. Kwa hivyo kitu ya kwanza, na la pili, Tutazungumza na Wachina, aidha tutatoka katika huu mkataba because it is null ab initio, kwamba ulikuwa hauna msingi wa kisheria. Ama waangalie vipi tutatumia njia nyingine ya kulipa hiyo loan na bandari itoke katika rahani ya Wachina katika hiyo loan. Ya pili, katika siku 100 za kwanza William Ruto lazima aweke executive order ya kuregesha huduma za bandari ndani ya Mombasa. Na hiyo ni ile order kama Raila kweli ako na uwezo na huyo ndugu yake Uhuru Kenyatta ambaye anamhifadhi. Wataka ujue party leader wa Raila Odinga ama chairman wa Raila Odinga ni Uhuru Kenyatta katika Azimio Coalition. Hatoweza kamwe kwenda kinyume na Uhuru Kenyatta wakati amekuwa rais wa taifa la Kenya. Tukisema ni kikaragosi tunamaanisha hivyo. La pili ni kwamba tutahakikisha baada ya hiyo executive order kutoka, tutaifutilia mbali contract mbili. Contract ya C22 Container Terminal 2 ambayo imepatiwa mtu binafsi MSC, ambao ni katika kwa namna moja au nyingine ni ushirika wa Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo tutaifutilia mbali hiyo kandarasi ili tuweze kuhakikisha kwamba berth ama hiyo Container Terminal 2 imerudi kwa mikono ya Wakenya. Hatuwezi sisi tukajenga rasilimali yetu, infrastructure yetu kama sisi kama Wakenya, alafu mtu binafsi akatukua infrastructure yetu kiholela ili ajipatie manufaa ya moja kwa moja yeye kibinafsi. Kwa hivyo tutai cancel hiyo kandarasi iliyopatiwa MSC ya CT2. Ya pili, hii berth 11 to 14 ambao Mohamed Ali anasema wamepatiwa Waarabu wa Dubai na Uhuru alikuwa aje hapa kuicommission, wamepatia DP World. Tutaifutilia mbali hiyo kandarasi. Manake hizi kandarasi ya CT2 na hii kandarasi ya berth 11 to 12 zikikubaliwa kuzingatiwa, hizi kampuni za kibinafsi itafuta Wakenya wengi kazi under the guise of efficiency. Ama kuleta ukarabati mpya katika management ya poti. Kwa hivyo sisi pia tutaifutilia mbali hiyo kandarasi. Kwa hivyo sisi tunawaambia Wakenya kwamba sisi tuko na mpangilio. Hii mambo ya kitandawili na vitendawili, huyu mzee wa kitendawili kutuambia neno moja kama wakati uliopita akatuambia bandari inahamishwa kwenda Naivasha. Sasa amesikia kwamba imekuwa ni swala sugu katika siasa ya Mombasa, anawaambia watu Waislamu wakati anawadanganya na asalamu alaikum kwamba yeye ataweza kuregesha bandari ndani ya Mombasa. Sisi twamwambia huyu mzee, wewe ni mshirika wa kuhujumu uchumi wa Mombasa, tutawaadhibu kwa usaliti wenu na tutaregesha uchumi wa Mombasa ndani ya Mombasa. Na Wakenya wasipokuwa tahadhari, vile kina Uhuru Kenyatta na familia yake walivyoipora Kenya Airways kwa kupitia ile Mawengu plan, wakanunua ndege za kibinafsi na sasa wanaifadhili Kenya Airways kupitia rasilimali ya Wakenya ili isiingie katika hasara, ilipe deni ambayo national iko na banki yao. Ni vile vile wanainyonya KPA sasa. Na katika kitu kimoja tutafutilia mbali ule muungano wa KPA, Kenya Railway na Kenya Pipeline. Ili Kenya Railway, Kenya KPA is a profit making entity. Tutaitoa chini ya milki ya Ministry of Finance, tuipeleke back to the Ministry of Transport na hiyo masala mengine, ili ufadhili wa KPA uwe ni wa KPA. Imewekwa chini ya Ministry of Finance ili ibebe deni ya SGR, ili ibebe deni ya Kenya Railway. Kwa hivyo tutaufuta mbali huo muungano, Kenya KPA itarudi kuwa halmashauri yake ya kipekee na haitokuwa kwamba account zake zitaletwa pamoja na hizi account za haya mashirika mengine. Na hiyo ni sababu inatumika katika kulipa deni ya SGR. Na la mwisho ni onyo katika vitu ambavyo vilikuwa vinajulikana kama vile Kenya Refinery imeenda chini. Kina Uhuru Kenyatta wakaleta Kenya Airways chini. Wakaleta KCC chini kujenga kampuni yao ya maziwa. Na sasa wanataka kuleta KPA chini, na sisi hatuwezi kukubali wao walete KPA chini. Kwa hivyo sisi tunawaambia Wakenya washirikiane na sisi kukomesha the economic dominance, privatization of the country by the Kenyatta Enterprise na kutuchagulia uongozi. Na ile onyo ilikuwa nataka kutoa ni onyo kwa Kenya Pipeline. Kenya Pipeline inashurutishwa inunue Kenya Refinery ambalo sasa ni kampuni ambayo haina faida ile ya refinery kwa bilioni 46, 46 billion wanashurutishwa na watu wanaomiliki Kenya Oil Refinery.
Ni makampuni ya kibinafsi ya mafuta, ikiwemo ile inaitwa Rubis Petroleum ambayo tunajua mmiliki mwenyewe ni nani, ameharibu sekta ya mafuta kwa kujaribu kupata faida na kunyonya Wakenya. Na mimi namwambia yule mwenyekiti Bi Rita Okuthe, namwambia yule managing director Bwana Macharia Irungu, ukithubutu kuuza ama kununua gofu lile la Kenya Oil Refinery kwa bei ya juu kando na thamani yake, wewe ni katika mmoja ambaye tutakuadhibu. Sisi tutataka kurudisha rasilimali ya Wakenya katika mikono ya Wakenya. Kwa hayo mengi, jana tulimsikia yule mzee kama kitanda, ni mzee wa vitandawili, ni mzee wa kuchezesha mpira, ni mzee wa tibi mtialala, huwa hana sera. Jana tukamwona tena amerudi pale pale katika mambo ya kitandawili. Alikuja hapa akatuhadaa sisi watu wa pwani. Yeye anafikiria ni msamiati tu wa kitandawili cha kuregesha poti. Sisi tuko na plan, ndio tukasema leo tumjibu. Sisi tuko na plan vile tutairudisha hii poti, sio mambo tunayasema tu katika na vile walivyoichukua na vile tutakavyorudisha kwa kandarasi kadha wa kadha. Sasa hii wanajaribu ku privatize tena Shimoni Port, wanajaribu ku privatize tena port ya Lamu, na yote hii oil and gas and port logistics ni interest ya Kenyatta family, na wako na interest kubwa nani atakayekuwa magavana na watawala katika pwani, katika makaunti za pwani. Hawafanyi kwa mapenzi, wanafanya wanataka watu kulinda maslahi yao. Ndio yule mpinzani wetu ni kikaragosi, hajawahi kusimamia jambo lolote kwa maisha yake. Mpaka sasa atumia jina la babake, ametema jina lake. Sisi twawaambia nyinyi kama mko na address, nyinyi kama mko na majina ya baba zenu, wakati huu Wakenya pia wataonesha wako na maslahi yao na wanazingatia maslahi yao. Kwa hivyo msikubali watu wa pwani kutezewa shere na huyu mzee wa kitandawili kwa kuambia ataregesha bandari bila kuambia atairegesha namna gani. Na twajua yeye ni mshiriki mkubwa, kwamba yeye na kina Joho na wengine wamepata kandarasi na Mwenyezi Mungu aliwaazirisha kwa kuonesha mikono yao. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa tukasema lazima tumjibu. Usije katika futari zetu ukatuhadaa kidini, na sisi tunajua we dini uko msimamo wako, ukaja kila saa kudanganya watu wa pwani. Watu wamechoka bana. Uhuru Kenyatta, watu wamechoka na wewe, wamechoka vile unaiba nchi yao, vile unaiba rasilimali zetu. He is not a joke. Na mimi nawaambia watu wa pwani, nawaambia hata nyinyi mkiwa wa pwani hapa, nyinyi watu wa media, if you don't stop these fellows, if we don't fight for something, there will be nothing to fight for by future generations kwa nchi hii. Watakuwa wametawaliwa kila namna, mtoto wa huyu, mtoto wa yule, mtoto wa huyu, mtoto wa yule. Kwani sisi ni nini? Kwani sisi ni nani? We must stop this. Na sisi tumekuja kuwaelezea kwamba sisi tukisema twaregesha bandari, hatusemi ni kwamba ni jambo la kusema katika political platform. Ni jambo ambalo twalijua na twazijua hizo kandarasi, tutazimulika, tutazianika na tutazifuta baadhi yao, na wale ambao walishiriki tutawaadhibu. Mungu awabariki.